Ndugu zangu wapendwa, tumsifu Yesu Kristo. Niwakaribisha tena katika tafakari yetu hii siku hii ya leo, na ninakumbuka siku chache zilizopita nilikutana na mtu fulani, alafu akaniambia, kwa kweli Father, nimechoka. Nimechoka kwa sababu ninajiona ni kama natembea juu ya maganda ya mayai na ninajaribu kuwa makini sana ili yasivunjike, au ni kama vile natakiwa yasivunjike au yasisagike zaidi. Nikamuuliza, unamaanisha nini? Akasema, nyumbani kwangu sheria zimezidi. Leo utaambiwa usifanye hiki, kesho utaambiwa usiguse hiki, utaambiwa ulikuwa wapi, utaulizwa ulikuwa na nani, utaulizwa kwa nini umechelewa, au utaulizwa ulienda wapi, utaambiwa uwe mwangalifu na huyu, kesho utaambiwa sitaki kukuona na huyu, au kesho kutwa utaambiwa sitaki kumuona huyu nyumbani kwangu. Akasema, kwa hiyo najikuta sina budi kufanya hivyo kwa sababu ninampenda mwenzangu, lakini kwa kweli ni kama ninajiona ni kama natembea juu ya maganda ya mayai, kwamba najikuta nalazimika kuwa na umakini uliopitiliza. Akasema, nafikiri kuna kitu hakiko sawa kwenye hii ndoa yangu. Nikamwambia, ndugu yangu, hebu sikiliza. Hivi mtu akikupa cheki ya dola milioni 1 leo, au akikupa cheki ya dola au cheki ya bilioni 20 za Kitanzania, utaiweka namna gani? Utaiweka tu popote bila kujali, au utakuwa makini kuliko kawaida? Akasema utakuwa makini sana. Nikamwambia sawa sawa. Nikamwambia, au vipi mtu akikupa leo gari lenye thamani ya milioni 500 ya Kitanzania, vipi utaliendesha tu namna gani? Utalipaki tu kila mahali au utakuwa makini hata unaenda nalo wapi? Utakuwa makini unalipaki namna gani? Utakuwa makini unapaki sehemu yenye usalama kiasi gani? Akaniambia lazima uwe na uhakika na usalama wa sehemu unayokwenda kwanza. Nikamwambia, au vipi mtu akikupa simu, labda akakwambia hii simu ina thamani ya shilingi milioni 5 za Kitanzania kama ipo, alafu akakupa na risiti zake kabisa. Nikamwambia utaitumiaje hiyo simu? Nikamwambia bila shaka utakuwa makini, utakuwa na umakini mkubwa, kwa maana unajua ikiharibika tu au ikiibiwa umepoteza milioni 5. Ikianguka ikavunjika umepoteza milioni 5. Nikamwambia hata ukimwona mtoto tu anaichezea utamnyang'anya haraka, kwa sababu asije kukusababishia hasara ya milioni 5. Nikamwambia hutaweza kuiweka waziwazi tu kila mahali, utahakikisha kwamba unapoitoa kuitumia uko sehemu salama, kwa sababu la sivyo utakuwa unaweka rehani milioni 5. Nikamwambia kwa kifupi, ndugu yangu, umakini utaongezeka au umakini unaongezeka. Nikamuuliza, je, huko ni kutembea juu ya maganda ya mayai? Nikamwambia kutembea juu ya maganda ya mayai haimaanishi kwamba ni jambo negative, lakini ninafikiri kutembea juu ya maganda ya mayai na yasivunjike kunatokana na ukweli kwamba maganda ya mayai yako delicate, na kwa sababu hiyo unahitaji umakini mkubwa. Nikamwambia umakini huu unapaswa pia kuonekana jinsi unavyoibeba na kuitunza ndoa yako. Nikamwambia ndoa yako ni kitu cha thamani sana, ni kitu delicate mno. Nikamwambia unahitaji kuwa na umakini mkubwa sana hata kuliko kutembea juu ya maganda ya mayai. Unajua ndugu zangu wapendwa, ni muhimu sana watu kuwa makini, ni muhimu sana sana kuwajali wenzetu, kuishi nao kwa umakini mkubwa sana. Si tu kama vile unatembea juu ya maganda ya mayai, hapana, lakini ili usije kuwa chanzo au sababu ya kuwasagasaga, usije kuwa chanzo au cha sababu ya kuwaumiza au kuwatesa au kuumiza hisia zao. Kwa hiyo ni muhimu sana sasa kwa mume au kwa mke kuwa makini na kujiepusha na tabia ambazo zinaweza hata kuwakera wenzetu, zinaweza zikawauzi wenzetu. Sasa huku si kutembea juu ya maganda ya mayai, bali ni kuwa mume bora, ni kuwa mke bora. Unajua, ngoja nikwambie, mume bora au mke bora si yule ambaye mwenye hela nyingi bwana, bali ni yule anayeweza kujali, ni yule anayeweza kulinda na kutunza hisia za mwenzake.
Mume bora au mke bora ni yule anayeweza kumhandle mwenzake with care, anayeweza kumjali mwenzake. Mume bora au mke bora ni yule anayeweza kujali hisia za familia yake, akijua kabisa kwamba familia yake inamhitaji, akijua watoto wake wanamhitaji, akijua mke wake anamhitaji, akijua kwamba hawa watu wanahitaji kukaa na mimi. Kwa hiyo atakuwa tayari hata kuwahi nyumbani kwa ajili ya familia yake. Sikiliza bwana, hata kama hutaki kuwahi nyumbani kwa ajili yako wewe mwenyewe, jali basi hisia za watoto wako, wanakuhitaji mzee. Jali basi hisia za mke wako, anakuhitaji. Jali basi hisia za mume wako, kama wewe ni mke, ujue kwamba mume wako anakuhitaji mapema, ujue kwamba watoto wako wanakuhitaji mapema. Sasa ili uweze kufanikiwa kwenye maisha ya ndoa au maisha mengine, ni lazima uwe makini na uwe tayari kufanya mambo kwa namna tofauti kwa ajili ya mwenzako, kwa ajili ya ndoa yako, kwa ajili ya familia yako na kwa ajili yako mwenyewe. Hebu fikiria umealikwa chakula cha jioni kwenye labda na mfalme au na malkia au labda na rais au na first lady. Hebu jiulize kwanza, ungeenda ukiwa namna gani? Umealikwa Ikulu, bila shaka ungejiandaa. Ungejiandaa mpaka maneno utakayosema, utajiandaa utakavyokaa, utajiandaa utakavyovaa, utajiandaa utakavyotembea. Hata unaweza ukakuta unafanya mazoezi chumbani kwanza, jinsi utakavyosalimiana na mfalme au na rais au na malkia au na first lady. Kwa kifupi ni kwamba utakuwa makini sana. Sasa utakuwa hata makini unavyoongea, utakuwa makini unavyotembea, utakuwa makini unavyojibu chochote unachoulizwa. Sasa ndugu yangu, mke wako ni malkia, mke wako ni like first lady kwenye familia yako. Mume wako ni kama rais kwenye familia yako, ndio mfalme kwenye familia yako. Nyumba yako ni kama ikulu, ni kama jumba la kifalme. Sasa swali ninalotaka kukuuliza ni hili. Hivi unavyoongea na mume wako au unavyoongea na mke wako, hivi huwa unajua kwanza unaongea na nani? Hivi unajua thamani ya mke wako au ya mume wako? Je, hivi unapima unaongea naye nini? Unaongea nini na mume wako au na mke wako? Hivi huwa unapima unaongeaje na mume wako au na mke wako? Hivi huwa unapima unachomwambia? Hivi huwa unapima unavyomwambia? Hivi huwa unapima unamwambiaje au unavyomwambia vitaleta effect gani kwake kwenye maisha yake? Hivi huwa unajali kweli hisia zake unavyoongea na mwenzako, unavyoongea naye? Hivi huwa unatafakari kwanza kwamba hiki ninachomweleza kitamjenga au kitamuumiza au kummaliza kabisa? Hivi anavyoumia wewe unajisikiaje? Mke wako anavyoumia wewe unajisikiaje? Mume wako anavyoumia wewe unajisikiaje? Hivi unaumia pamoja naye kweli au hujali? Hivi anavyokuwa na furaha, mwenzako anavyokuwa na furaha, wewe unajisikiaje? Unafurahi pamoja naye au unakasirika kwa nini ana furaha? Sasa sijui kama umeshamuona baba akiwa anacheza na mtoto wake au amemweka kwenye mabegani. Ile mtoto anamkalisha mtoto kwenye mabega yake, miguu inakuja huku, alafu anaanza kucheza kucheza naye, labda anazunguka zunguka namna hii. Nafikiri umeshamuona namna hiyo. Wakati baba anacheza na mtoto wake namna hiyo, daima yule mtoto hana wasiwasi, anajua yuko salama kabisa. Kwa hiyo yupo anajiachia kabisa. Kumbuka wakati huo kichwa cha mtoto kipo karibu futi 8 kutoka chini. Kwa hiyo kikitokea chochote, labda baba amejikwaa kidogo, mtoto akaanguka, ni balaa kubwa, ni majanga yametokea. Kwa hiyo kadiri baba anavyocheza na mtoto wake, ndivyo ambavyo baba anazidi kuwa mwangalifu zaidi na zaidi. Kadiri mtoto anavyozidisha furaha, anajiachia kabisa, kwa sababu hana hofu. Ndivyo ambavyo umakini wa baba unaongezeka zaidi, ili kuhakikisha kwamba furaha ya mtoto haigeuki kuwa kilio, haigeuki kuwa maumivu. Ndugu zangu wapendwa, tunaweza kuitazama ndoa kwenye kona hii pia, kwamba ndoa yako ni ya thamani sana kama alivyo mtoto, tena zaidi ya mtoto.
Inawezekana unaifurahia sana ndoa yako, inawezekana unampenda sana mwenzako na unafurahia sana uwepo wake kwako. Sasa kadiri amani inavyozidi kwenye ndoa yenu, kadiri masikilizano yanavyozidi kuwa mazuri kwenye ndoa yenu, kadiri uelewano unavyozidi kuwa mzuri kati yenu, ni kadiri hiyo hiyo msisahau kuwa na umakini mkubwa sana, ili kitu chochote kisije kikaingia kikatokea kikaondoa hiyo furaha, kikaondoa hiyo furaha ya mwenzako, kikaharibu upendo katikati yenu, au kikaharibu kabisa uaminifu wa kila mmoja kwenu, au kikaharibu maelewano yenu. Kwa hiyo ndugu zangu, unapokuwa kwenye maisha yako ya ndoa sasa, unahitaji umakini mkubwa. Sio tu kana kwamba unatembea juu ya maganda ya mayai, hapana, bali kama vile unatembea kwenye jumba la kifalme, unatembea kwenye jumba la malkia na mfalme, unatembea ikulu, na unajitahidi sana usije kuteleza kwa lolote, iwe ni kwenye kuongea kwako, iwe ni kwenye kujibu kwako, iwe ni kwenye kutenda kwako. Laiti kama kila mmoja mume na mke wangekuwa makini kuangalia wanaongea nini na wenzao, anasema nini na mwenzake, ninafikiri changamoto nyingi za ndoa zingepungua sana. Fuatana nami katika kipindi kinachofuata. Mungu Mwenyezi akubariki na kukutunza. Tumsifu Yesu Kristo.